House kama kawaida bwana, mimi naitwa Suma Star kutokea Alfa TV na hii ni The Sound Check ambayo pia imekuwa ikikuletea mastori kibao, lakini pia exclusive interview na wasanii ambao tuko nao tunawamiliki ndani ya wilaya, lakini pia kimkoa kwa ujumla na nchi kwa ujumla wake. Kama ambavyo nimekuambia pale mwanzo, leo hii tuko zetu hapa ni Juice Point, maeneo ambayo sisi huwa tunafanya majambo yetu na mabara yetu kama ambavyo unatuona tukiwa tunaendelea kuenjoy na juice tamu kabisa kutokea hapa ni Juice Point. Lakini pia kama ambavyo unaona tumechill kwenye eneo ambalo fulani la Kinyamwezi, kama unavyoona decoration ya uhakika. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo unaweza kusema ni even ya hapa duniani. Kwa hapa Nachingwea sehemu ni moja tu, ogopa matapeli, ni yani Juice Point. Bwana, leo hii tuko na msanii wa kizazi kipya kwenye miondoko ambayo yeye mwenyewe atakuja kutuambia. Anaitwa Bido Bwax. Nianzie hapo kumtambulisha, lakini pale baadaye atatuambia Bido Bwax imetokea wapi, lakini pia kwa nini anaitwa Bido Bwax na yeye ni nani. Bwana, mambo ni aje?
Fresh.
Bwana, kwa majina wewe unaitwa nani? Yaani ukiacha Bido Bwax unatambulika kama nani?
Majina mimi naitwa Tito Julius Michael.
Tito Julius Michael. Bido Bwax imetokea wapi?
Bido Bwax bana ni story ndefu mpaka imefika Bido Bwax. Nilikuwa mimi ni mtu fulani ambaye napenda muziki.
Yes.
Muziki nimeanza kupenda angali nipo mdogo. Sawa. Nilikuwa naimba imba tu kwenye masherehe pale zamani, nilikuwa natoka mbele nacheza nini na nini. Baadaye ikawa naenda mpaka yani sherehe nakabidhiwa nakuwa MC. Yaani sherehe fulani hivi nakuwa MC. Toa mic naimba imba. Watu wakaanza kuniambia jamaa huyu uimbaji wako unafanana na Mzee Bwax.
Yes.
Bwax Bwax. Mwisho wa siku Bwax Bwax Bwax. Sasa nikakaa washikaji kijiweni wananikubali, pale zamani nikifika, oh atuimbie na waimbia hivi na hivi. Nikaona ngoja niende kwanza. Kuna producer mmoja alikuwa anaitwa Bonge kipindi hicho, Bonge wanikosha. Kaenda kwa Bonge, fika hadi pale, wa vipi fresh. Nimekuja kurekodi bro. Kweli jamaa akanisikizia tukafanya kazi. Umeona? Nani unaitwa? Nikamwambia mimi naitwa Bido. Bido, Bido hivi. Kwa nini tusiweke Bwax hapo? Basi akaweka Bwax pale kawa Bido Bwax. Kweli jina mtaani limeingia, nimekubalika.
Yes, Bido Bwax. Bwana, unafanya mziki wa aina gani? Unafanya miondoko kama ya Mzee wa Bwax. Lakini nataka tufahamu sasa, inawezekana ukawa unafanya kama Mzee wa Bwax, lakini pia ukawa una ngoma nyingine ambazo unazifanya tofauti na miondoko ya Singeli. Wewe umejikita kwenye eneo gani la muziki?
Mimi nafanya singeli bro.
Yes. Una kazi ngapi ambazo mpaka sasa hivi wewe umezifanya?
Kazi kama 17.
Do, 17 mzee. Umeanza muziki mwaka gani rasmi kwamba sasa mimi naingia kwenye game?
Kurekodi rasmi kama 2015 hivi ndo nimeanza kurekodi, ila kabla 2015 huko nyuma nilikuwa napenda muziki, nafanya muziki ila sikuwahi kurekodi.
Lakini 2015 ndio rasmi umeingia kwenye muziki.
Rasmi.
Mpaka sasa una kazi 17. Kazi gani ambayo imekutambulisha kama Bido Bwax kwamba yes bwana, hii kazi ndio ilinifanya mimi nikawa na fan base kubwa na watu wamezidi kunitambua na kunifuatilia zaidi?
Kazi ambayo imenitambulisha, kuna kazi moja nilifanyaga na mwanangu mmoja DJ Bambo. Hiyo kazi tulifanya tu kawaida masiara. Hiyo kazi inaitwa Uchenjeo. Tulifanya, imeingia mtaani kazi da, imesambaa. Hiyo ndo kazi ambayo imenitambulisha na kazi ambayo nilifanya kawaida.
Yes, ni kama ulirusha jiwe gizani alafu
Yani kazi ambayo yani tulikaa tukapiga biti tukaifanya, lakini imeingia mtaani imepenya.
okay, sawa. Sawa. Sasa kwenye kazi 17 wewe, kazi 17 ni nyingi sana, si ndio?
Ndio.
Umefanya na maproducer wangapi kwenye hizo kazi 17 ambazo zote zimetoka na zipo mtaani?
Hizo kazi nimefanya na DJ Kilaka, nimerekodi kwa Kilaka, nimerekodi kwa Bonge, nimerekodi kwa Liz Nation, nimerekodi kwa Bambo, pia nimerekodi kwa Malindi. Lakini sasa hivi narekodi kwa Idi.
Idi ndo ambao unafanya naye kazi sasa hivi.
Sasa hivi nafanya kazi kwa Idi.
Okay, sawa. Sasa kwenye kazi 17 pengine inawezekana kuna kazi bora kabisa kwenye maisha yako ambayo unajua hapa nilitulia, hapa niliumiza kichwa na nikafanya. Kazi gani ambayo wewe ukiiwaza ama ukifikiria namna ambavyo ulikuwa unafanya inaweza kufanya isitoke kichwani kwako?
Kuna kazi moja ambayo nilifanya, nilikaa nikahisi kama nimefanya ndo kazi ambayo mwenyewe nikikaa nikiisikiliza naikubali.
Kazi gani? Ni ngoma inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa Kama Ningejua.
Kama Ningejua. Ndio ngoma pekee ambayo katika ngoma zako zote ambazo umezifanya ndio ngoma ambayo wewe Umetokea kuikubali.
Ndio.
Utatuimbia kidogo ili tuone ni kwa kiasi gani Bido Bwax umeichagua Kama Ningejua kwa moja kati ya ngoma ambazo wewe unazikubali na pengine imeleta ushawishi. Bwana, mimi naomba tuachie hata kidogo hivi, hata kidogo yani tuonjeshe mashabiki kuhusiana na hiyo ngoma ya Kama Ningejua. Pengine pia nitakuwa na maswali juu ya Kama Ningejua baada ya kuisikia mistari kidogo namna ambavyo ulitiririka. Karibu mzee.
Oh, kama ningejua yalivyo nisingependa. Ni kama ningejua yalivyo nisingependa. Amenifanya niwe chizi kwa ajili yake, niwe chizi kichizi. Oh, amenifanya minalewa kwa ajili yake, sababu ya mapenzi. We dada, nilimkabidhi moyo wangu, nikampa nusu ya maisha yangu. We dada ameniacha peke yangu, kwa ajili yake naumia na moyo wangu. Oh, kama ningejua yalivyo nisingependa.
Sasa kwa nini uliamua kuandika ngoma fulani ya mapenzi pengine ambayo kama ambavyo unasema Kama Ningejua, lakini pia ukasema ndio moja kati ya ngoma ambazo unazikubali. Ni story ya kweli ama ni aje?
Unajua bro, mapenzi yanaumiza watu wengi.
Yeah.
Hiyo ni story ambayo haijanitokea mimi. Ilimtokea mwanangu ambaye ni rafiki yangu sana.
Yes.
Umeona? Alimpenda mdada mmoja hivi.
Yeah.
Alimpenda sana. Umeona? Sasa akawa anaumizwa, nikikaa naye ni story yenyewe ndo hizo hizo story. Kila nikikaa tukipiga story ndo hizo hizo. Umeona, mwisho wa siku nikakaa nikafikiria, nikaandika hii nyimbo, nikampelekea mwanangu, kuna nyimbo hii. Akaikubali. Baada ya kuikubali akaniambia, mwanangu sikia hii nyimbo ukienda kutoa mimi ndo nalipia.
Okay.
Umeona? Kama masiala kweli, mimi nyimbo nimeandika, nimeenda kuitoa. Jamani, nikampigia simu, nyimbo imetoka. Kaenda kuisikiliza, akalipia yeye. Amelipia, ameingia mtaani. Na mpaka leo yani katika nyimbo zangu ananiambia kabisa, oh, utaimba ila hii nyimbo ni yangu. Hii nyimbo mimi ndo naikubali.
Taja list ya ma producer ambao wewe umefanya nao kazi mpaka sasa. Niambie producer gani ambayo ukifanya naye kazi una feel good, yani kwamba yes, hapa mimi nafikiri niko comfortable kufanya na naamini kwamba nimetulia, nipo kwa mtu ambaye ananifumia mdundo. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, ila niambie.
Kabisa. Kwa sasa nikifanya kazi na Idi, nikitengeneza beat kwa Bambo, nikaenda kufanya kazi kwa Idi, na enjoy kwa sababu Idi bwana anautoa muziki.
Yeah.
Sio kama wengine hawawezi. Hapana. Ila kuna namna Idi alivyo. Kuna namna anavyojua kutengeneza muziki.
Ndio.
Yaani ukisikiza muziki ambao anautoa Idi unajua kabisa huu ni muziki ambao umetengenezwa na mtu ambaye si unajua, ila hatuzungumzii ubaya.
Yeah.
Ndio hivyo.
Poa. Sasa nafikiri watu walikuambia unaimba unafanana na mzee wa Bwax na watu wakataka uitwe Bido Bwax. Si umelipata vizuri eh? Nafikiri producer Bonge ndo ambaye aliongeza neno Bwax, wewe ulienda na Bido, si ndio?
Ndio.
Nani unamwangalia kama kioo katika kazi zako?
Kwa sasa wasanii kibao wanakuja vizuri na wako vizuri. Unaona, ila mimi tangia huko awali nilikuwa nakubali sana Meja Kunta, nilikuwa nakubali sana Mzee wa Bwax. Umeona, Mzee wa Bwax nilikuwa nakubali sana, ndo nafuatilia nyimbo zake sana. Umeona, mpaka nyimbo za Mzee wa Bwax yani nilikuwa nazikubali mno. Nilikuwa nakubali Meja Kunta, nakubali Sholo Mwamba. Umeona? Ila sasa hivi nawakubali na wasanii kibao, Kidensa, si nani, yani wasanii kibao nawaelewa.
Sawa, sasa tuambie kwenye namna ambavyo umeaso mpaka sasa ulipofikia kwenye game, kwenye hustling zako hasa kwenye upande huu wa music. Tuambie magumu ambayo umeyapitia kwenye kazi zote 17, labda kama kuna show ambazo umewahi kufanya kwenye kurekodi, tuambie kuna magumu gani ambayo wewe umewahi kuyapitia?
Kiukweli nimeaso, nimepitia magumu mengi mpaka saa hizi niko hapa nafanya interview na nyinyi hivi. Nimeaso sana kwa sababu awali nenda kurekodi nyimbo ya kwanza na naingia nyumbani au mtaani, masela nawasikilizisha tu kwenye simu, oh, nimerekodi, hebu tusikie, wanasikiza kwenye simu, mwisho wa siku wananiachia mwenyewe.
Ndio.
Umeona? Natoka huko bush na baskeli mpaka mjini kwenda kurekodi. Mvua sentemu, mvua inanyesha huku, narudi usiku. Umeona, nimeloa baskeli inapancha. Umeona? Lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo nikirekodi ikitoka pale tu tayari imezagaa na nyimbo inasikilizika, yani mashabiki wapo kibao na mashabiki kila siku wanataka niachie kazi.
Ndio.
Ndio.
Kazi yako ya mwisho ni kazi gani?
Kazi yangu ya mwisho hapa siku mbili jana, siku mbili hizi nimeachia kazi mbili.
Yeah.
Kuna kazi moja nimeachia inaitwa Mondi hajafanya kitu.
Na kuna kazi moja nimeachia, nimemshirikisha Azikidi inaitwa Rudi.
Ndio.
Ndio, hizo ndo kazi zangu za mwisho.
Yes, bwana, tubakie hapo kwenye kufanya collab na Azkid. Wasanii wengi wa nyumbani hasa hapa Nachingwea wamekuwa wagumu sana kufanya collab. Hivi shida unafikiri inakuwa wapi?
Shida inakuwa kutokuaminiana sisi wasanii wenyewe. Na shida inakuwa kwamba yani tuko kuna ile kitu ambacho tunajikubali. Unaona kama mimi msanii kama msanii. Hivi nilivyo maana yake nimefanya ngoma 17 na kuna ngoma zimepenya, nimefanya video. Maana yake Bido Bwax watu kibao wanamjua.
Ndio.
Ila kuna wasanii wakija wakitaka kufanya collab na mimi basi niwavimbie, kitu ambacho hakipo, kwa sababu mimi nahisi collab ina namna ya kubadilishana mashabiki.
Yeah. Ndio.
Mashabiki wako wanakuwa mashabiki wangu, mashabiki wangu wanakuwa mashabiki wako. Umeona? Ila sasa wasanii wengi wa hapa Nachingwea tunavimbiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mimi kama mimi kuna wasanii kibao nimewacheki nifanye naye collab.
Twende hapo sasa kwenye wasanii kibao. Unajua ukija kwenye interview ni wazi kwamba unahitaji kusema yale yote ambayo msanii, yani shabiki yako anahitaji kuyafahamu. Swali langu lilikuwa kwa nini wasanii wa Nachingwea ni wagumu kufanya interview? Na kama ambavyo umesema kuna kuvumbiana, na wewe pia unasema kuna baadhi ya wasanii ambao umeshawahi kuwatafuta kwa ajili ya kufanya nao collab. Nitajie msanii mmoja au wengine achana nao. Nitajie msanii mmoja ambaye ulishawahi kumcheki kwa ajili ya kufanya naye collab lakini akakusanua.
Nimeshawahi kumcheki Dox nifanye naye collab. Mpigia simu, "Oh bro, vipi fresh kama kaa kama kaa." Bana, mimi na shida na nyimbo yangu hapa nataka utie sauti. Umeona, lengo tufanye collab. Akanambia fresh haina noma, ila sasa kama unataka kufanya collab na mimi tukafanya collab wapi? Tufanye muziki wangu. Umeona? Nika basi sasa lango tunaendaje? Akanambia ngoja nikuunganishe na producer wa kule. Kweli mimi nikampigia simu producer, "Oa vipi fresh kama oa. Mimi nataka nije kufanya collab na mtu fulani ndo amenitumia namba yako." Akaniambia bana, mimi na mimi huku muziki nafanya, ila sasa bei fulani ndo nafanya huku muziki. Sasa ile bei nimeangalia na nikaangalia nikasema sio kesi, nikarudia Dox. Nikamwambia jamani, nimempigia simu nimeongea naye.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Jamaa aliniambia almost kama 70,000 ndo anafanya kazi yake.
Ndio. Endelea.
Nikamrudia Dox nikamwelekeza, bana jamaa ameniambia anafanya kazi kwa shilingi 70,000. Umeona sasa manake mimi nataka nitie mafuta kwenye pikipiki yangu, maana na kipikipiki changu.
Ndio.
Nitie mafuta tuende tukafanye kazi. Umeona? Ila sasa jamaa anafanya bei kubwa sana, manake na wewe itakuwaje? Umeona? Kama vipi turudi tukafanye, kwa sababu hapa Nachingwea kuna watu kibao ambao wanafanya kazi. Akamwambia mimi muziki wangu saizi si rekodi wapi?
Nachingwea.
Nachingwea. Na rekodi wapi? Ruangwa. Umeona? Sasa nimekaa nikafikiria jamaa yule afu ni Dox nimtie hela, nitie mafuta tuende kule chakula.
Yeah.
Sina meneja. Kiukweli kanishinda. Basi ndo hadi leo hii.
Ndio. Okay, sawa. Nachingwea kuna wasanii wengi ambao wanachipukia. Yes, nafikiri unawafahamu, lakini pia kuna ambao umewakuta kwenye game. Nitajie wasanii watatu ambao wewe unaweza ukasema uogopi, lakini una appreciate kwamba huyu jamaa amenizidi na hata natamani kufanya naye kazi siku za hivi karibuni. Wasanii watatu nitajie.
Kiukweli kuna wasanii ambao nikisikiza kazi zao zinanipa experience ya kitu fulani. Koloko nasikiza sana nyimbo za Koloko na anajua kuandika. Na huwa nikisikiza nyimbo zake kuna kitu fulani hivi napata. Pia nasikiliza sana nyimbo za Azkidi na namkubali pia. Naye Dox nasikiliza sana nyimbo zake namkubali pia.
Okay, sawa. Katika hao wasanii watatu ambao umewataja, msanii gani unatamani sasa hivi hapa kwamba bwana, mimi mwanangu natamani nisimame naye stejini nimnyoshe? Unajua anasema ukubwa hauji bila kushindana na mkubwa, eh? Si unalifahamu? Sasa msanii gani unatamani huyu natamani kukutana naye stejini nimnyoshe?
Ila sasa mimi kama mimi sasa hivi kwa mwenyewe jinsi ninavyojiona na jinsi mwenyewe ninavyo, natamani sana nikutane na Dox jukwaa moja, nikutane naye Dox. Na natamani sana wana Nachingwea sijui waniamini siku yake wanikutanishe na Dox jukwaa hili ili nifanye jambo.
Moja. Sawa, hilo limefika mzee. Nafikiri Alfa TV ni moja kati ya kimbilio la wasanii na karibuni tunakuja na bonge la dubwana. Kwa hiyo bwana usijali. Nafikiri mkurugenzi akiona interview yako na meneja pale wanaweza wakafanya jambo. Bwana, tunaelekea ukingoni, lakini kabla tujamaliza kabisa nataka uniambie ngoma gani ambayo wewe ukisikiliza alioifanya msanii mwingine yoyote inakufanya uwe na hasira ya kufanya muziki mzuri
Msanii wa hapa ndani au wa nje?
popote pale.
Napenda sana nyimbo ya Meja Kunta Mamu. Hii nyimbo ya Mamu ya Meja Kunta yani ni nyimbo fulani hivi ambayo kwenye simu yangu ipo tu.
Haitoki kichwani kwako.
Ile Mamu alitulia akaandika. Na ndio nyimbo ambaye kidogo nakaa naisikilizia.
Sawa, tuambie mtaani Bido Bwax anaishi vipi na jamii? Yaani anachukuliwaje?
Bido Bwax mtaani ni mtu fulani hivi ambaye anaishi vizuri na jamii. Afu ukiachilia Bido Bwax, manake mimi ni bodaboda.
Ndio.
Nafanya kazi ya muziki lakini pia ni bodaboda.
Yes.
Kuna pikipiki ambayo naifanyia kazi mwisho wa siku ije kuwa yangu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo mwanamuziki lakini pia ni bodaboda.
Yes, sawa. Okay, mke wako anaitwa nani?
Bro, mfika mbali sana.
Hamna, kwani si nimetamani, si nimeanza kukuuliza unaitwa nani ukiacha Bido Bwax ukaniambia. Mke wako anaitwa nani?
Oh, huko ngoja kwanza tuache kwanza.
Bwana mwanangu, Bido Bwax amesema kuhusiana na mke wake tuache. Ananiambia tumefika mbali. Unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment tuambie ni sahihi kweli mwanaume kujibu umefika mbali kuulizwa mke wako anaitwa nani au Bido atakuwa amezingua. Sawa bwana, tukiachana na hilo, tuambie matarajio yako ni yapi sasa, wewe kama Bido Bwax mara baada ya kuvuka kwenye hichi kipindi ambacho tupo kuja kuishia wapi kwenye muziki wako?
Mimi natamani nitoke hapa nilipo, yani nazungumzia Nachingwea, nifike huko Dar es Salaam sijui. Yani natamani nipeperushe bendera ya Nachingwea huko. Yani mkae mumsikilize huyu Bido Bwax ametoka hivi, tumemwona, tumecheza naye. Umeona kama hivi tumefanya naye interview. Natamani Tanzania nzima inijue.
Sawa, sasa malengo yako ni kufika mbali sana. Lakini pia umeniambia kazi 17 hivi karibuni umeachia kazi 2. Mashabiki unawaambia nini?
Mashabiki wataendelea kupata kazi nzuri kutokea kwangu. Na sababu nimekaa sana muda mrefu, na ndio maana nimeachia hizi kazi mbili nikazitoa zote kwa pamoja. Na nimekaa sana muda mrefu sijaachia kazi, na nikaa baadhi ya mashabiki nikikutana naye, bana mbona kimya? Una kazi mpya? Mbona hatukusikii? Na kuna vitamasha vimetokea tokea katikati hapa, matamasha yote nimekuwa sipandi. Oh, mbona hatujakuona? Mbona upandi? Nikasema mimi niko kimya kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vikukaa sawa. Na ndio maana nikakaa nikatulia nikaachia hizi kazi mbili. Naona hii kazi moja inaitwa Monde hajafanya kitu, hii kazi moja Rudi. Nikaziachia zote zimeingia mtaani. Nashukuru kazi zote zimepokelewa vizuri. Zimepokelewa vizuri kazi zote na bado zinaendelea kufanya vizuri mtaani. Mashabiki saa hizi wanataka wapate kazi pamoja na video. Kwa sababu saa hizi vitu ambavyo vilikuwa vinaniumbisha vimekaa sawa kidogo at least. Kwa hiyo shabiki wategemee saa hizi kupata kazi, video, kazi, video. Na saa hizi tutakuwa kimya kama muda wa kwanza. Saa hizi tutakuwa tunaachia misomali ndani ya vyuma. Misomali ndani ya vyuma, na kwenye vile vishow ambao walikuwa wanatamani wanione, saa hizi wawe tayari kumsikia Bido Bwax kwenye show yuko juu. Kwenye show anawapeperusha.
Bwana, mtu akitaka kupata kazi zako sasa au akufahamu kwamba wewe ndio Bido Bwax, atembelee kwenye mitandao gani ya kijamii au wapi anaweza kuzipata kazi zako?
Sasa hizi namiliki mitandao yote ya kijamii. Maana yake niko YouTube, niko Facebook, niko TikTok, niko na Insta pia napatikana. Na kimote ukitembelea ukiandika Bido Bwax unapata kazi zangu.
Sawa bwana, hii ni sound check ya Alfa TV kama ambavyo nilikujuza pale mwanzo. Tuko zetu hapa ni Juice Point, sehemu pekee ambayo hapa mjini unaweza ukachill ukafanya mambo yako poa kinyama. Yani kuna kila aina ya chakula kitamu hapa, kuna kila aina ya kinywaji kitamu hapa. Opa ukaona mazingira haya ni ya Kinyamwezi, of course ni ya Kinyamwezi, lakini bei yake ni ya kawaida sana kwa ajili yako wewe Mtanzania, ili uendelee kuenjoy na kujilimbwasa. Mimi naitwa Suma Star. Tuko zetu pale Alfa TV. Mzigo huu umezaminiwa na Faida Digital Printing kutokea pale pale Rashim Company Limited, lakini pia umezaminiwa na Faida Unique Fashion, sehemu ambayo hapa mjini unakwenda kupendeza kwa nguo kali ya mtumba grade 1. Shika hii grade 1. Yes bwana, kwa wadada, wa kaka, lakini pia watoto Wanyamwezi wote. Hii t-shirt kali pia kutokea hapo, watu napendeza. Wewe tu na kichenji chako, na kwenye hichi kipindi ambacho watu wanazingatia maokoto, njoo pale upendeze mzee wangu. Maisha ni kupendeza. Mimi naitwa Suma Star. Nyuma ya kamera amesababisha mtu mbadi sana, anaitwa PB Mnyamwezi, amehakikisha mzigo unakuja angavu kabisa kwenye mikono yako.
Endelea kujilimbwasa na endelea kufuatilia matangazo ambayo yote tumekuwa tukikuwekea kutokea hapa, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Alfa TV.